Jumatano, Jumatano
Mm. Mm. Wiki
Jumatano hiyo, Jumatano iliyopita ndio.
Mhm.
Umesema unatoka wapi? Simiyu?
Eh,
Simiyu. Dawa zilikusaidiaje? Yani ukitizama maendeleo ya dawa na mwili wako.
kiafya.
Mm.
Yaani dawa zimenisaidia, nilikuwa najisikia maumivu, lakini sasa hivi hamna.
Mm. Hamna.
Eh, hata nikifanya kazi utasikia uchovu, lakini unaisha.
Mm.
Kesho yake unaamka unaendelea tu na kazi.
Unaishi. Unaendelea na kazi.
Eh, malaria za mara kwa mara sasa hivi hamna.
Hamna.
Eh, nilikuwa nasumbuliwa mara kwa mara malaria, kichwa, uchovu, lakini sasa hivi hakuna.
Mm. Mm. Hakuna.
Mm.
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 Kwa hiyo kama ni asilimia imekusaidia kwa asilimia ngapi? Au tutachelewa kupata jibu?
Huko tutachelewa.
Okay. Simiyu hasa si wanalima mpunga sana.
Eh, mpunga, mahindi, pamba,
Mpunga na nini wana mahindi. Lakini kwa chakula hasa mpunga na mahindi.
na mahindi na pamba.
Okay. Na pamba.
Mm. Na pamba wanalima sana.
Hello. Nzuri, hali yako? Salama. Niko ofisini Magomeni. Niache kwanza nipigie baada ya muda fulani hivi na kazi. Mhm. Simiyu.
Yaani mara ya kwanza nikuja nikachukua dawa nikaenda kutumia, nikaja kupima hapo mara ya pili, nikapimwa na yule kijana, majibu yakatoka vizuri.
Mm. Mm.
Maendeleo mazuri. Nimeenda kukaa huko kutumia dawa ya pili, nikaenda kupima, kakuta hali imebadilika.
Mm. Kachemka.
Nikachemka kichwa. Yaani
Ulipima kwenye kipimo gani?
sasa ona
Lakini sasa hivi mnabidi muwe makini sana.
mm,
Sijui kwa nini, na habari ninazopewa mimi na wagonjwa, sijui kuna changamoto ipi.
mm,
Ni vizuri sana ukakubali uone kipimo unachopimwa.
mm,
Jitahidi sana usipewe tu majibu yatakuvuruga.
mm. Nakuvuruga kichwa.
Yatakuvuruga kichwa. So napata kwa sababu watu kuna watu wanakuja kunieleza maneno hapa,
Na hapo nilichanganyikiwa kwa kweli, sio siri. Nilichanganyikiwa kwa kweli.
Mimi ndio maana siendi popote.
unashindwa kuelewa ni kwa nini tunafikia hapa.
Mm.
Kwa nini tunafikia hapa.
Yaani nilichanganyikiwa, ila ukaniambia hebu endelea kutumia hiyo dawa. Nimeendelea kutumia hiyo dawa, nikaja nikaenda kupima tena wiki iliyopita,
Mm.
labda kama hakunidanganya,
Mm.
kuna kipimo kama hiki kilitoa majibu.
Mm.
Nikasema mbona tunaona
Kipimo kama kinatoa vizuri kidogo.
Sasa mimi hivi sivikubali.
Hivi vipimo.
Hivyo sivikubali.
Na kweli hapo ninaweza nikaamini kwa sababu kuna kipimo kingine nilienda kupima hapo hapo kilitoa safi kabisa, yani hakuna kitu. Nikaenda kupima ikaambiwa na mtoto, hebu nenda nani Simiyu kabisa kule hospitalini, kwenye hospitali ya serikali. Ndio nikaenda kupima tena.
Hivyo hivyo hata ukiweka, ukivinunua vitano hivyo ukiweka kila kimoja kinatoa majibu yake. Sasa unaweza network ikakata kabisa.
Na cha hapa nilichopima hiki hapa, hiki cha hapa.
Cha alikupima Festo. Okay.
Tena nikaenda nimefurahi kabisa, kuja kukaa nikapewa majibu mengine. Sasa hii mpya gani tena?
Ukachanganyikiwa.
Yaani nilichanganyikiwa nikasema sasa vipi, au dawa nimeikosea wapi? Nikabidi nianze kupiga simu kwako kusumbua sasa.
Hello. Nivumilie kidogo.
Nisema dokta, hebu nisaidie, labda nimekosea dawa sehemu, unielekeze.
Changamoto ni nyingi kwa wagonjwa.
Sasa kuna shemeji yangu dokta akaniambia hivi, wewe hivyo vipimo unavyopima sio sahihi. Akaniambia hebu tafuta, kuna kipimo kingine, ndio akaniandikia kuna kipimo.
Lakini cha ajabu sio sahihi, lakini viko mahospitali yao.
Viko kwenye mahospitali yao.
Kwa hiyo wengine wanabambikizwa, wanaumwa na haumwi.
Sasa na haumwi.
Sasa ukumuuliza, sasa mbona mnavyo kwenu?
Sasa ikabidi aniandikie hiki hapa kipimo. Akaniambia akachukue kwenye duka, nani maduka ya madawa pharmacy. Pime hiki kipimo.
Ulivyoenda kuchukua.
Sijachukua. Ndio safari ikafika ya kuja huku.
Kazi kweli kweli.
Akaniambia hivyo vipimo unavyopimwa usiwe navyo uhakika.
Halo. Nzuri bwana, hali yako? Naam. Nipe kama dakika 10 hivi. Kwa hiyo Simiyu unarudi lini tena?
Simiyu narudi leo.
Leo. Na gari ya saa ngapi?
Ya saa 11.
Saa 11 jioni. Okay. Okay.
Naondoka naye na mimi nasafiri, bibi huko nasikia yuko mahututi.
Ah, mnaondoka naye?
Sasa sisi wa mbali tukaambiwa sogeeni karibu.
Aha. So, isije parapanda likalia huko.
Sasa
Lakini kuugua sio kufa jamani. Tunaweza kaugua.
ameshapoa kabisa huku kote amepoa mpaka huku.
Hapana, Mungu aweza akamsaidia tu.
Eh.
Mungu ni mwema sana.
Sasa ndio tukaambiwa nyinyi, hebu huko tena unaulizwa una nauli?
Yaani kama unayo
Kama hauna tafuta. Kwa hiyo mimi nikichemsha zile dawa zangu nikaweka kwenye chupa, ikifika muda nikanywa.
ya chai unakunywa inakuwa vizuri. Haya bwana, unarudi Simiyu ukiwa mzima sana. Kipimo chako kinaonyesha mzima kweli kweli, kinaonyesha mstari mmoja uliopendeza hasa. Tena nimeongeza maji kutafuta kujua uhalisia, lakini negative nzuri sana.
Hongera jamani.
Sina mashaka nayo kabisa hii negative.
Amina.
Kwa hiyo